Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Karibu mtazamaji wa chaneli yetu Lante. Kikwete ajitokeza kukanusha taarifa anazohusishwa. Kuna taarifa ambazo zimeenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya namna ambavyo amehusishwa, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya akaunti ya Instagram yenye jina la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chadema in Blood, kuchapisha taarifa kwamba mbunge wa Chalinze kupitia CCM ambaye pia ni mtoto wa rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Ridhiwani Kikwete, ameshutumiwa chama chake kwa kukubali kupokea wapinzani wanaohamia kwenye chama hicho. Mbunge huyo ameibuka na kukanusha taarifa hizo. Akifafanua kuhusu uzushi huo, Ridhiwani Kikwete amesema hajawahi kusema wala kuandika maneno hayo yanayolenga kukiambia chama na serikali yake, hivyo ujumbe huo upuuzwe mara moja. Aidha amesema hatakuwa tayari kusema neno ambalo litapotosha kiapo chake kama mwanasheria ninayeheshimu haki na ustawi katika binadamu. Ujumbe huo ulisomeka hivi: Ridhiwani mtoto wa Kikwete aitolea uvivu serikali ya CCM na chama chake. Na nukuu hapa, naendelea kunukuu, inasema amjuza ya kuwa serikali yetu isipobadilika miaka yake mitano itaishia kwa kufanya uchaguzi kila mwezi wa marudio kuitapo leo. Limegeuka kuwa big deal kwa CCM kwa minajili ya kufanya spinning. Ni maneno hayo ambayo yalielezwa kuandikwa na mtoto wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia kuna hashtag hapa sema kwamba ashangaa serikali haijishtukii kumaliza fedha za wananchi kila kukicha kwenye chaguzi baada ya kuzitumia kwenye mahitaji ya wananchi ili kuwaletea maendeleo. Naendelea kunukuu, anasema wakati wananchi hawana uhuru kupata habari za bunge live kwa kisingizio cha kubana matumizi, leo gharama za kuendesha uchaguzi kwa marudio Kinondoni peke yake unagharimu serikali shilingi bilioni 1. Nukuu tena anasema hata wabunge na madiwani wa upinzani wanakipenda sana chama chetu na wanatamani sana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hebu tusiwapokee, tuwaambie kueni huko mtaani mpaka 2020 ili fedha hizo tuzipeleke kwenye miradi ya maji, umeme na elimu. Leo hii wananchi wangu wa Chalinze hawajui ni lini dawa zitaletwa kwenye zahanati, vituo vyetu vya afya na hospitali za rufaa, lakini kila kukicha ni habari za uchaguzi wa marudio. Hebu CCM tujitathmini sana na huu muda tunaopoteza kila mwezi kufanya uchaguzi za marudio. Wananchi wana akili, wanaona haya. Tusipobadilika sasa 2020 watahukumiwa. Ridhiwani Kikwete alisema hivyo. Lakini Ridhiwani Kikwete akijibu, ikumbukwe ndugu wa Tanzania wenzangu na hususa wana CCM wenzangu, mapema mwanzoni mwa mwaka huu 2018 tarehe 22 niliutaarifu umma ukweli juu ya kile nilichokiita maneno ya kiuchonganishi ya kuchonganisha yanayolenga kunigombanisha mimi na uongozi wa chama changu cha CCM. Kupitia ujumbe mdogo huo wa video nilikanusha juu ya maneno hayo kwamba sikuyaandika mimi na wala sina uhusiano wowote wa maneno hayo. Lakini la kushangaza, baada ya miezi 7 jambo hilo linaibuka tena. Leo nimeweka video niliyoirusha tarehe 22 Januari usiku huo nikieleza furahishwa kwangu na kitendo hicho kilichofanyika. Lakini anasema sijawahi sema wala kuandika maneno hayo yanayolenga kukiambia chama na serikali yangu kupuuza hawa wanaohamia chama na kupelekea kufanya chaguzi mara kwa mara. Nataka kuwahakikishia kama mwanasheria ninayetambua haki inayohusu raia kikatiba, sitakuwa tayari kusema neno ambalo litapotosha kiapo changu kama mwanasheria ninayeheshimu haki na usawa katika binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, napenda kuhakikishia kuwa sihusiki na maneno hayo na ninawaomba sana muyapuuze. Mwisho wa maneno hayo ambayo yameandikwa na mtoto wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Ridhiwani Kikwete, juu ya namna ambavyo imeonekana kuna maneno ambayo yaliandikwa kwamba mtoto wa Kikwete aitolea uvivu serikali ya CCM na chama chake. Mwisho wa taarifa hii. Mimi naitwa Salum Yasini kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Chao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.